Wiki hii moja ya taarifa ambayo imetoka ya kiintelijensia kutoka Marekani ni kwamba vita kati ya kundi la kigaidi la Hezbollah na Israeli inaweza kutokea katika wiki chache zijazo kama usitishwaji wa mapigano hautafanikiwa kupatikana huko Gaza. Ikumbuka kwamba Hezbollah, kundi ambalo linaungwa mkono na Irani, ambalo linatajwa na mataifa mengi ya magharibi kuwa ni taifa kinara katika kufadhili makundi ya kigaidi, ni kundi ambalo linatajwa kuwa na nguvu zaidi kuliko hata kundi la Hamas. Ikumbuke kwamba Hezbollah toka mashambulizi ya Oktoba 7 imesema kwamba inaunga mkono Gaza. Kwa hiyo imekuwa ikishambulia vituo vya kijeshi na maeneo ya raia kule Israeli kaskazini kuanzia tarehe 7 Oktoba, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba mashambulizi hayo yamesababisha hasara kubwa katika taifa la Israeli, ambapo mpaka sasa wakazi takriban 60,000 wanaoishi maeneo ya Israeli kaskazini wameweza kuhamishiwa maeneo mengine ili kuepusha mashambulizi hayo. Vilevile jeshi la IDF limewapoteza wanajeshi wake 15 na vifo 10 vya raia nchini Israeli kutokana na mashambulizi hayo. Vilevile kundi la Hezbollah limewataja na wapiganaji wake magaidi 349 ambao wamekufa kutokana na mashambulizi ya kujibu mapigo ya Israeli. Vilevile raia kadhaa na wanajeshi wa Lebanon pia wamefariki, huku pia hasara kubwa ya kijamii, hasara ya miundombinu na athari za kiuchumi zikiwa kubwa katika pande hizo. Ikumbuke kwamba wiki iliyopita mkuu wa kundi hilo la Hezbollah Bwana Nasrallah aliionya Israeli ya kwamba kundi hilo kama vita itatokea litapigana bila kufuata sheria yoyote na litaleta madhara makubwa kwa taifa la Israeli. Vile vile Marekani inaonya kwamba kama Israeli italishambulia kundi la Hezbollah basi Irani italazimika kulisaidia kundi hilo, hivyo kufanya vita hiyo kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuiombea Israeli, Mungu aendelee kuilinda kama ambavyo amekuwa akiipigania miaka yote, aweze pia kuwalinda na makundi haya ya kigaidi, wakati huu ambapo na mataifa mengi yanaisaliti Israeli na kuamua kusaidi na magaidi. Tukumbuke kwamba mataifa kadhaa ya Ulaya ikiwemo Netherland, Ujerumani na hata mataifa mengine kama Canada na Kuwait yamewaonya raia wake kuondoka huko Lebanoni kwa hofu ya vita hiyo kutokea. Vile vile Marekani pia limeonya raia wake kuto kusafiri kwenda Lebanon na wale walioko Lebanon waweze kuondoka maeneo hayo kwa sababu vita inaweza kutokea. Kwa hiyo kuna hizo tetesi na rumors za vita ambayo inaweza ikaleta madhara makubwa zaidi, kwa sababu kundi hili linatajwa kuwa na silaha nzito zaidi na maroketi mengi kuliko hata kundi la Hamas, na limeapa kwamba litapigana vita bila kufuata sheria yoyote kama ambavyo magaidi wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo kama ambavyo Mungu anasema yeye ndiye mlinzi wa Israeli asisinzia kulindaye, basi ndio kwamba Mungu ya kwamba maadui wote wanaoishambulia Israeli waweze kushindwa. Mungu akubariki unaitakia amani Israeli. Bwana abarikie uzao wako na kazi za.